Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tazungumza kuhusu nasbu almudhari' bi an almudhmara, yani kwa lugha nyepesi ni kunasibishwa fi'l mudhari kwa an iliyojificha. Asli ya kwamba an ionekane, lakini an kwa hapa haionekani na kazi yake inafanya kama kawaida ya kunasibishwa. Na hii inakuja baada lam at-ta'lil, baada kutokezea hii lam at-ta'lil. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia vitendo vya fi'l mudhari vilivyopo katika picha yetu, kifungu cha kwanza, jalastu liastariha, nimekaa ili nipunzike na nistarehe. Hadhartu, nimehudhuria, liauda almaridh, ili kumuona na kumtembelea mgonjwa. Yajtahidu talibu liyanjaha, ajitahidi mwanafunzi ili afuzu. Banaitu baitan, nimejenga nyumba, liaskuna fihi, ili niishi ndani yake. Kwa hivyo utakuta vitendo vyote hivi ndani yake kuna lam, liastariha, liauda, mpaka mwisho zote zina lam. Na lamu hii ndugu zangu Waislamu, tufidu, inamaanisha kilichoko baada yake kwamba kuna sababu ya kutokezea kabla yake. Nimekaa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hivyo kustarehe yeye ni sababu kwamba amekuja kukaa kwa ajili ya kupumzika. Na iyada almaridh illatuha fi alhudhur, na kumtembelea mgonjwa sababu yake ni vile kuja kwake, ndiyo hivyo. Kwa hivyo hii lamu wanaita lam ta'lil, lamu ya sababu, lamu ya kile ulichokiendea, lengo lako. Lakini pamoja na hivyo ndugu zangu Waislamu, ukiangalia vitendo vilivyokuja baada li lamu hii, liastariha, liauda, liyanjaha, liaskuna fihi, ukiviangalia kwa makini utakuta mwisho wote vimepata fatha. Sasa jiulize, ni kitu gani au harufu ipi iliyonasibisha? Na tunafahamu kwamba fi'il mudhari inanasibishwa kwa moja katika zile herufi nne, an au itakuja lan au itakuja idhan au itakuja kay. Kutokana na hivyo ndugu zangu Waislamu, hakuwa au haikuletwa hapa an, bali imefichwa katika mfano wa kwanza na mfano wa pili na mfano wa tatu mpaka mfano wa nne, kuonesha kwamba inajuzu kuificha na inajuzu kuidhihirisha, kama tutakavyoona katika kifungu cha pili. Utakuta li an hapa lan, yani an imedhihirishwa. Li an hadhartu, li an, an hapa imedhihirishwa. Yajtahidu talibu li an, hapa an imedhihirishwa. Banaitu baitan li an askuna, hapa an imedhihirishwa. Kwa hivyo inafaa ukaidhihirisha au usihidhirishe. Kwa mfano, jalastu liastariha, nimekaa kwa ajili ya kukaa, nimekaa kwa ajili ya kupumzika. Kwa hivyo hapa utakuta an imeondolewa, na hii tunaikadiria kwamba ipo na inajuzu kudhihirisha, na vile vile inajuzu al-idhmar, kuificha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, alqaida, msingi wetu unasema vipi? Unasema Msingi au kanuni inatuambia yunsabu alfi'l mudhari, fi'l mudhari inanasibishwa kwa nini? Kwa an mudhmara, kwa an iliyojificha isiyodhihirika, jawazan, kwa hali ya kujuzu tu, sio kwamba ni lazima iondolewe an, inajuzu kuondolewa au isiondolewe. Lakini baada lam at-ta'lil, baada ya kuja hiyo lamu ya ta'lil, ya kuallil, ya kutoa sababu au lengo la hilo tokeo alilozungumza nyuma. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio darasa yetu ya leo inayozungumza fi'l mudhari pindi inaponasibishwa kwa an iliyojificha. Wallahu a'lamu wa ahkam.